Nyinyi wazazi, hata wacha hata nisiseme wazazi, wacha niseme mama yangu. Kuna hii batch ya wazazi wenye wanaongojanga watoto wao ndo wakuja watoe block. Wewe umekaa tu, unakaa unaongoja mtoto wako hadi anaenda anafungua biashara, anajisaidia, anajaribu, ana struggle. And I'm saying this from my own experience. Unajaribu bro, mi nilifungua biz yangu and then the first, unaona January venye kulikuanga kumoto, kulikuwa kume hey, January nakwambia Mungu alikuwa ameniweka hivi kwa pan, shh, ananichoma shh. Mi napenda mamangu, yes, but the fact that nilifungiwa duka juu ya 8K, 8000 Kenyan shillings, oh my God, 8 1 mpaka 8, hiyo time ufika, it happens. But the fact that my family, my mom, my mommy hakukuwa neza kwa sababu ya kuoa mtu useless. Oh my God, kuna nyinyi wazazi, and if you are a parent and if you are out, I don't care if my mom sees that, because babe, ulifumble. And my mom is very beautiful, but alioa mtu mwenye alimdrain hivi. Hey, release her please, I beg, release her bro. Utaniambiaje dota wako amejaribu juu chini, ameenda akasema okay, juu unemployment like imekuwa too much, alafu sahii kazi hakuna, nikasema acha niende nikajifungulie tu kashop kangu hapo Syokimau, kashop polite. Bro, these niggas didn't, but it's okay, like I'm not expecting help, but sasa kama hii ni familia yangu nanifanyia marafiki. Wewe ni mzazi, excuse me, kama wewe ni mzazi, hakuna mtoto mwenye alikutumia barua, alikakutumia letter, "Hey, I want to come to the world, please push me out of your cutie." Hakuna mtoto. Kama kungekuwa na hiyo option, unafikiri mimi ningetaka tu kubaki na baba na baba OG, ningetaka tu kukaa huko heaven, nikulange tu nisikie vizuri, nikulange. 'Cause bro,